الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونشكره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. نشهد أنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الغمة ومحى الظلمة وجاهد في الله حق جهاده وتركنا على البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. قال الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا منهم، آمين. عباد الله, enyi watukufu Islam, enyi waja wa Allah tabaraka wa taala, ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa taala na kisha kumtakia rehema na amani kiongozi wa umma huu Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu Waislamu, nimekuhusieni bila kuisahau nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakika wamefaulu wacha Mungu, na tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kuwa ni miongoni mwao, amin. Waislamu, tukiwa katika wiki ya kwanza ya mwezi wa Dhulhijja. Dhulhijja ni moja kati ya miezi minne mitukufu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameitaja katika Qur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala katika surati Tauba aya nambari 36 anasema: bismillahir rahmanir rahim, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard. Kwa hakika idadi ya miezi ya kuhesabu tarehe 1 mpaka tarehe 29 au tarehe 1 mpaka tarehe 30 kwa utaratibu wa Allah tangu siku alipoiumba dunia, alipoumba mbingu na ardhi, ni miezi 12. Lakini minha, miongoni mwa miezi hii 12 kuna arba'atun hurumun, ipo miezi minne mitukufu. Miezi hii ni mbali na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndani ya miezi hii Allah subhanahu wa ta'ala anasema dhalika dinul qayyim, ndiyo dini ya sawasawa. Kwa yeyote atakayehesabu miezi ataipata 12. Ikiwa ndivyo hivyo basi, fala tadhlimu fihinna anfusakum, msizidhulumu nafsi zenu ndani ya miezi hii. Miezi hii ni ipi? Waislamu, kwa mujibu wa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, miezi hii Iko miezi mitatu yenye kufuatana, wahia nayo ni huu mwezi wa kwanza wa Dhulqa'da, kisha mwezi ufuatao mwezi wa Dhulhijja, na kisha mwezi unaofuata baada ya Dhulhijja mwezi wa Muharram. Lakini kuna mmoja wa peke yake, wahidun fardun, kuna mmoja uko peke yake, huu ni mwezi wa Rajab. Hii ni miezi minne ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameitaja kwa utukufu wa aina yake, tofauti na mwezi wa Ramadhani ambao Waislamu wengi wameuzoea kuwa ndiyo mwezi mtukufu. Muislamu usishangae. Kwa nini? Inna Allaha tabaraka wa taala istafa safaya min khalqihi, kwa hakika Allah aliyetakasika kuna vitu bora amevichagua katika viumbe wake. Vyote unavyoviona na vile ambavyo huvioni, unavyovijua na vile usivyovijua, vyote ni katika viumbe vya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala amechagua katika vitu hivyo vilivyoviumba kuwa vingine ni bora kuliko vingine. Allah Subhanahu wa Ta'ala istafa minal malaikati rusula, malaika wako wengi sana kiasi kwamba hatuwajui idadi yake, hatujawaona, lakini ni katika nguzo za imani katika Uislamu kuamini malaika. Miongoni mwa malaika Allah Subhanahu wa Ta'ala amewafanya wengine ni bora kuliko wengine, wengine amewafanya kuwa ni mitume, wajumbe, wanatumwa kupeleka habari mbalimbali, kufanya kazi mbalimbali. Huyu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye amewaumba malaika wote, lakini amewachagua baadhi yao. Lakini wa minan nas, miongoni mwa watu pia ambao ndio sisi, qad safa Allahu rusulan minhum, Allah pia amechagua mitume miongoni mwao. Tunafahamu kwamba mitume ni wanadamu kama sisi, lakini ni watukufu, wamepewa ujumbe. Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume wetu katika zama zetu, mtume wa mwisho, ni mwanadamu mwenye baba na mama, lakini ana nyongeza ya ujumbe. Ni khairu khalqillah, ni mbora katika viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini si hivyo tu, wasafa min alkalami dhikra, miongoni mwa maneno yako maneno ambayo ukiyasema unapoteza muda wako, lakini yako maneno leo ukiyasema ni ibada, unapata thawabu. Kwa mfano Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kalimatani khafifatani fil lisani, kuna maneno mawili ni mepesi sana katika ulimi, lakini maneno haya habibatani ila rahmani, yanampendeza sana Allah subhanahu wa ta'ala, ni maneno pendwa. Maneno haya mawili ni thaqilatani fil mizani, ni mazito kesho mbele ya mizani, ambapo watu tutakwenda kupimiwa amali zetu. Maneno yenyewe ni mepesi tu, subhanallahi wa bihamdi subhanallahi alazim. Wewe kaseme maneno yako mengine yoyote, kama hayakuwa ni maneno ambayo Allah ameyachagua kuwa ni katika adhkari, utakuwa umepoteza muda. Wewe huna hoja yako maneno tasbih, subhanallah, takbir, Allahu akbar, tahlili, la ilaha illa Allah, na mengineyo mengi ambayo yamethibiti kwa mujibu wa sheria. Haya ni maneno ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amechagua. Lakini wasafa min al-ardhi al-masajid, ardhi yote Allah ameitandika yeye, lakini kuna sehemu akazichagua kuwa ndio misikiti. Wa anna al-masajida lillah fala tad'u ma'a Allahi ahadan, misikiti ni nyumba za Mwenyezi Mungu. Hata kama ni msikiti ukiuona wewe msikiti dhaifu dhaifu, msikiti wa miti, msikiti wa mabati, lakini ni Baitullah, haufanani na jengo lingine lolote lilokuwa zuri ambalo sio msikiti. Huyu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini si hivyo tu, wastafa minashuhuri Ramadhana wal ashhurul hurum, katika miezi Allah subhanahu wa ta'ala ameuchagua mwezi wa Ramadhani, una vitu vyake special, una mambo yake makubwa, lakini akaichagua na hii miezi minne mitukufu. Mimi na wewe hatuna hoja, Hatuna swali, kwa sababu Allah ndiye muumbaji, ndiye aliyeviumba viumbe vyote, ukiwemo mimi na wewe. Yeye ndiyo mwenye kuamrisha, yeye ndiyo mwenye kupanga, yeye ndiyo mwenye kuendesha, yeye ndivyo alivyofanya. Lakini si hivyo tu, wasafa min al-ayami yaum al-jum'ah, katika masiku ya wiki Allah ameichagua siku ya Ijumaa, kuonyesha kwamba fadhila zipo kwa vitu ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala amevichagua. Wewe na mimi hatuna nafasi ya kujadili, kuhoji, kukataa, bali ni kutii. Lakini si hivyo tu, wa minal layali, katika nyusiku Allah ameuchagua usiku mmoja tu ambao ni Lailatul Qadr. Kwa hiyo Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala muumba, mlezi wa walimwengu, amechagua vitu ambavyo ni bora katika hivi hivi alivyoviumba. Vitu vinakuwa vya jinsia moja, lakini kingine kinakuwa ni bora kuliko kingine. Wanadamu tuko matilioni tangu tumeanza kuzaliana, lakini mitume ndio bora. Lakini ndani ya mitume hao wako wengine ni bora kuliko wengine. Allah anasema tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd, hao mitume pia kuna wengine tumewafadhilisha kuliko wengine. Minhum man kallama Allah, wapo ambao Allah alikuwa anawasemesha, anaongea nao sauti kwa sikio, manake kama alivyokuwa Nabiullahi Musa. Lakini warafaa ba'dahum darajat, wengine Allah subhanahu wa ta'ala akawainua kwa daraja za juu. Huyu ni Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ameyafanya hayo. Ibadallah, enyi waja wa Allah, inna Allah ta'ala huwa al-khaliqu al-maliku al-mutasarrif yaf'alu ma yasha'u wa yahkumu ma yuridu. Allah alotakasika ndiye muumbaji, ndiye mfalme mwenye kuendesha mambo, anafanya atakavyo kwa viumbe wake na anahukumu atakavyo. Kwa hiyo alivyofanya Allah ndivyo hivyo hivyo na wala si vinginevyo. Tumo katika miezi mitukufu na wala hakuna hoja, tupo katika miezi mitukufu. Ikiwa ndivyo hivyo basi fahamuni kwamba inna lihadhihi al-ashhur khasaisun wa miza mayazaha Allahu. Miezi hii jamani, ina mambo yake mahsus na ina tofauti kati ya miezi hii na miezi mingine. Ni Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyepanga hivyo, ndiye aliyefanya hivyo na ndiye aliyehukumu hivyo. Famin khasaisiha, miongoni mwa mambo ambayo ni maalum katika miezi hii, anna uqubata wadhunubi fiha a'zamu min ghairiha. Jamani, ukisoma aya ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametufahamisha ndani ya miezi hii katika maamrisho na makatazo, amezungumzia makatazo tu, akasema fala tadhlimu fihinna anfusakum, ndani ya miezi hii msizidhulumu nafsi zenu, msifanye dhulma ndani ya miezi hii. Mtu asipofanya dhulma atakuwa amejitakasa, atakuwa amejitambua, atakuwa amefahamu nini ametakiwa afanye. Kinyume cha dhulma ni kheri, ni uadilifu. Usipofanya dhulma utakuwa umefanya uadilifu. Imamu Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala aliitafsiri kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala pale aliposema fala tadhlimu fihinna anfusakum, msizidhulumu nafsi zenu ndani ya miezi hii. Ai fi hadhihi al-ashhur al-muharrama, maana yake ni katika hii miezi mitukufu. Liannaha akadu ablaghu fil ithmi min ghairiha, kwa sababu kufanya madhambi katika miezi hii miezi mitukufu, dhambi zake zinakuwa ni kubwa zaidi kuliko katika miezi mingine. Kibinadamu leo hata makosa kama matusi, mtu anaweza akatukana sehemu nyingine watu wasimzingatie, lakini kuna sehemu nyingine akitukana watu wanajiuliza, ametukana mbele ya baba yake.
Ametukana msikitini, ametukana mahakamani, kwamba hizo ni sehemu ambazo kosa lake linakuwa ni kubwa zaidi kuliko ungelifanya sehemu nyingine. Kuna sehemu leo ukipita kama sokoni huko, barabarani, stendi huko, watu wanatukana tuna wala sio habari, matusi yanaporomoshwa na mtu anapita na mambo yake. Lakini kuna sehemu ni tukufu, kufanya kosa dhambi yake inakuwa kubwa kama ilivyokuwa katika miezi hii. Ukifanya kosa adhabu yako wewe ni kubwa. Waqala Qatada, Imamu Qatada naye alipoitafsiri kauli hii, Allah aliposema fala tadhlimu fihinna anfusakum, akasema kwamba inna dhulma fil ashhuril hurumi a'dhamu khati'a wa wizra. Waislamu kufanya dhulma katika miezi hii ni kosa kubwa na ni mzigo mzito ambao mtu anakuwa ameubeba. Mina dhulmi fima siwaha, kuliko kufanya dhulma katika miezi iliyokuwa mingine. Wa in kana dhulmu ala kulli hali adhim, japokuwa dhulma katika hali zote ni kosa kubwa, lakini katika miezi hii kosa hili ni kubwa zaidi. Mfano ule ule wa kutukana, hatusemi kwamba anatukana stendi au sokoni au barabarani yuko sahihi, ni kosa, lakini anayetukana sehemu tukufu kosa lake linakuwa ni kubwa zaidi. Waislamu, katika miezi hii Allah amesisitiza fala tadhlimu fihinna anfusakum, msifanye dhuluma ya kudhulumu nafsi zenu ndani ya miezi hii. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie sisi tuwe miongoni mwa wale ambao hatutafanya dhulma na badala yake tutakuwa waadilifu. Allahumma rabbana arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Aqulu qawli hadha wastaghfirullahi alazim li wa lakum fadhkuruhu fa innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala imamil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa habibina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, watukufu wa Islam, tukiwa sehemu ya pili na ya mwisho ya khutba yetu, khutba ambayo inaizungumza miezi minne mitukufu. Waislamu, kubwa katika miezi hii ni mtu mwenye kujitambua, Muislamu muumini, kuto kufanya dhulma. Aina za dhulma ambazo mtu anaweza kujikuta ametumbukia, kwanza ni dhulmu linsani lighairihi, ni mtu kumdhulumu mtu mwenzake. Dhulma inavuma sana mtu anapokuwa amemdhulumu mtu mwenzake, rafiki yake, jirani yake, mfanyabiashara mwenzake. Lakini inawezekana mtu akafanya dhulma katika familia yake akaona kwamba sio dhulma. Unaweza kumfanyia dhulma mwanao, ukamfanyia dhulma mkeo, ndugu yako. Hizi zote ni dhulma. Mtume sallallahu alaihi wasallam amezungumza sana kuhusiana na dhulma, lakini kwa uchache rejea katika as-sahihaini, hadithi ambayo ni muttafaqun alayhi kwa Imamu Bukhari na Imamu Muslim. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kwa hakika dhulma ni viza, yani giza juu ya giza juu ya giza juu ya giza, viza vingi kesho kiyama. Kwa kiyama unapokuwa kwenye giza, tafsiri yake ni kwamba wewe umeangamia. Hii ni dhulma kati ya mja na mja, yoyote atakayekuwa. Lakini namna ya pili ni dhulmu nafsi, mtu kujidhulumu mwenyewe. Dhulma hii mtu anaifanya bitarki alawamiri wa fi'li almuharramat, kwa kuacha mambo aloamrishwa. Imeadhiniwa muda wa swala, mtu yuko kwenye betting, mtu yupo kwenye game anaangalia mechi na wala hata swali, anajidhulumu mwenyewe, hajui. Mtu utaratibu wake wa maisha amwabudu Allah kabisa, hamtambui, Au wanamwabudu Allah katika vipindi maalum, pengine Ramadhani mpaka Ramadhani, Ijumaa mpaka Ijumaa. Hii ni dhulma ya kujidhulumu nafsi yako mwenyewe. Lakini wa a'dhamuhu, katika hali hii dhulma iliyokuwa kubwa zaidi ni al-ishraku billah, ni dhulma ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, dhulma ambayo imeenea sana kwa sababu imelenga miongoni mwa vitu muhimu kwa wanadamu. Miongoni mwa vitu muhimu kwa wanadamu ni uchumi na afya. Hali yako ya maisha ni mbaya, yani huna uchumi wewe, lakini zipo njia za kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala ili ufanikiwe. Na wewe hukubali, usubiri, unataka ufanikiwe, unapita katika zile njia, unafanya shirki na kufuru ili ufanikiwe. Hii ndiyo dhulma kubwa kuliko dhulma zote. Allah subhanahu wa ta'ala katika sura Luqman aya nambari 14 anasema inna shirka la dhulmun adhim, kwa hakika ushirikina ndiyo dhulma iliyokuwa kubwa zaidi, ndiyo dhulma ambayo ikitokea mtu ameifanya na mpaka amekufa hakuiacha na kuomba msamaha, yani hana msamaha kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa ahadi yake yeye mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala aliposema inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Kumbe unaweza kufanya dhambi nyingine Allah akakusamehe iwapo utaacha au kuomba msamaha, lakini ukifanya ushirikina na ukaendelea nao mpaka unaingia kaburini, aliahidi kwamba hakuna msamaha ni Allah mwenyewe. Kuna lugha za Waswahili, huwezi kumhukumu mtu, Allah mwenyewe ndio amesema hivyo. Kwa hiyo utaangalia ni mahakama gani utampeleka Allah kwamba kanihukumu. Muumbaji mwenyewe ndio ashamaliza kwamba ikitokea umekufa aliyekuwa ni mshirikina, msamaha kwako hakuna. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kuwa ni kusikia maneno na kuyafanyia kazi yaliyokuwa mazuri. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma a'izz al islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da ad-din bi rahmatika ya arhamar rahimin. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa aqimis salat.
ربنا.